Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya usajili wa mwisho ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba ni Simba wameweza kumsajili mchezaji machachari kutokea katika taifa la Nigeria. Huyu si mwingine ni mmoja wa washambuliaji hatari sana, Junior Sewanu Lokosa, ambapo mchezaji huyu ifahamike ana umri wa miaka 27. Tumeweza kumshuhudia alishawahi kutumikia klabu ya Esperance ya Tunisia mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ndipo alipojiunga na mabingwa wa Tunisia Esperance, ambapo tumeshuhudia akiwa na timu ya Esperance ameweza kucheza mechi 11 na kufunga mabao mawili. Lakini kwa upande mwingine tushaye kumuona alishaye kucheza Kano Pillars ambapo aliweza kucheza mechi 35 na kuondoka na mabao 23, yani msimu wa mwaka 2018 2019. Sasa unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, rasmi klabu hiyo imekamilisha usajili wa mchezaji wa zamani wa Esperance Junior Lokosa kwa mkataba wa miezi 6 kwenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja baadaye kama watalizishwa na kiwango chake. Lokosa amejiunga na klabu ya soka Simba kwa ajili ya mashindano ya kimataifa tu, kwa hiyo hataonekana kwenye mechi za ligi kuu. Ifahamike tulishuhudia Simba Sports Club walishawahi kumuita Junior Lokosa katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup, yani walikuwa wanataka wamfanyie majaribio kama wachezaji wengine wakina Ian Moyo, wakina Kolubale, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kugoma na kusema kwamba kama Simba wanamtaka basi wamsajili moja kwa moja. Na Simba tunaona kwa sasa safu ya ushambuliaji inaongozwa na Meddie Kagere, inaongozwa na John Bocco, Chris Mugalu. Sasa Junior Lokosa anatajwa vigali kutua katika klabu ya soka ya Simba, na Simba wameweza kukamilisha usajili wake kuhakikisha kwamba anakuja kuisaidia timu ya soka ya Simba katika mashindano ya kimataifa. Huu unakuwa ni usajili wa tatu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kumtangaza Perfect Chikwende. Tunaona mtu aliyefuatia ni Junior Lokosa, ambapo Perfect Chikwende anacheza kama winga mshambuliaji, na tunaona kwa sasa safu ya ushambuliaji ya Simba itakuwa ni ina winga washambuliaji watatu bila kumsahau striker mmoja, ambapo winga washambuliaji atakuwa ni Perfect Chikwende, Luis Jose Miquissone na Clatous Chama, na striker atakuwa husi mwingine ni Junior Lokosa, moja kati ya washambuliaji hatari sana na tishio. Tunamkumbuka aisha kufanya mabalaa akiwa na timu ya taifa ya Nigeria, ambapo tunaona aliweza kuitumikia timu ya taifa ya Nigeria. Tunaona mchezaji mpaka kuaminika kuitumikia timu ya Nigeria ya taifa sio masiara, kwa sababu timu hiyo ina tabia ya kutumia wachezaji wa nje zaidi, kwa sababu ukiangalia Nigeria ina wachezaji wanaocheza ligi kubwa barani Ulaya. Sasa kwa upande wa mchezaji huyu tunaona anahusishwa vigali kutua katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu na muda wowote kwanza sasa hivi wataweza kumtangaza kwa ajili ya kuja kuipambania timu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyo ana uzoefu na mashindano hayo akiwa ameitumikia Esperance ya Tunisia ambayo nao pia ishawahi kushiriki mashindano hayo, na tunaona mchezaji huyu amebahatika kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Esperance ya Tunisia. Ameweza kucheza mechi 4 na katika mechi 4 hajaweza kufunga goli hata moja, lakini mechi mbili tu ndizo zilizofanikiwa kuanza katika hizo mechi 4. Lakini kwa upande mwingine sasa mchezaji huyu atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi muda wowote kwa ajili ya kuja kuitumikia Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia huu unakuwa ni usajili wa tatu kwa Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili baada ya kumsajili Tadeo Lwanga kiungo mkabaji. Basi tumeshuhudia wakamtangaza Perfect Chikwende, huyu ni winga mshambuliaji. Sasa ni zamu ya Junior Lokosa, moja kati ya washambuliaji hatari sana. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaunga vipi usajili huu ambao Simba Sports Club wameweza kuufanya? Je, unaupa asilimia ngapi? Je, utafanikiwa ama Simba waachane naye waendelee kubaki na mastrika wao ambao ni Meddie Kagere, Chris Mugalu na John Bocco? Tuambie kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.